Sasa kwa taarifa hiyo ni taarifa ambayo tunaweza tukapeta moja kwa moja tukaachana na taarifa hiyo kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wakati tunaondoka na vuto na taarifa hii ya Jose Luis Miquissone, ambako kocha wa Simba Robertinho Oliveira amesema kwamba amefurahishwa na kitendo ambacho winga wao Jose Luis Miquissone amekuwa pia akipunguza uzito wake, akisema kwamba amerejea kwenye kiwango na amekuwa pia mwepesi wa kutengeneza kitu kizuri zaidi ndani ya timu yake, huku pia akisubiri taarifa njema za kipa aliyekuwa majeruhi ambaye ni Aishi Salum Manula.
Yeah.
Kocha alisema kwamba Jose Luis alirejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na uzito wa kilo zipatazo 77, lakini kwa sasa jamaa amekata kilo zipatazo 4 na amebakia pia na kilo zipatazo 73 ambazo pia zimemrudisha kwenye wepesi, na juzi akifunga bao lake kwenye mechi ya kirafiki mara baada ya kupimana nguvu dhidi ya Kipanga. Unga huyu ambaye pia ndiye aliyeitungua Al Ahly mara ya mwisho alipovana na wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Mkapa kwenye mchezo wa makundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu 2020-2021 kabla ya timu hiyo kumnunua mwishoni mwa msimu huu na kutimka zaidi ndani ya klabu hiyo hivi karibuni na kuvunja mkataba wake na kurudi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Diouf, kwa kuchangiza tu kwa dakika moja kuhusiana na Jose Luis Miquissone kurejea kwenye nafasi yake, kilo 77 mpaka 73.
Nafikiri bado.
Bado?
Bado.
Lakini ni safari ambayo amejitahidi.
Yes, ni safari parefu sana kutoka 70 na ngapi?
73 77 mpaka 73. Yeah, parefu. Na 77
Mwezi mmoja.
77.
mpaka 73.
Kwa hiyo zimepungua ngapi?
Zimeondoka 4.
4.
Imepungua 4.
Kwa ina maana kwamba bado hapo.
Lakini kajitahidi lakini.
Lakini kwa sababu
Nilikuwa amejitahidi.
Yeah.
kupungua kilo 4 sio? Ina maana kuna uzito ambao unakuwa umeupunguza mkubwa sana, kwa sababu kilo 4 ni nyingi sana.
Sana.
Okay.
Yani sana, ndio maana hata mabondia ni wakienda kwamba kupambana ukiwa umezidi hata kilo, unaambiwa kwamba punguza hizo kilo 2 tu ambazo umeweza kuzidi.
Unamfahamu Lukaku wakati yuko United.
Yeah.
Alikuwa sijui alikuwaje, ilifika hatua mpaka kilo zinafika 90. Akawa ni mzito sana uwanjani. Kwa nafikiri kwa mchezaji hupaswi kuwa na kilo nyingi. Ukisha kuwa na kilo nyingi huwezi kuwa na stamina katika pichi.
Okay.
Huwezi kuwa na stamina unapokuwa na mpira. Huwezi kuwa na spidi. Tunasema mchezaji lazima uwe na spidi. Sasa kama ni mzito, spidi utaitoa wapi? Kwa mfano kama mimi hapa, nichukue kwa mfano mimi hapa.
Okay.
Naongea sa ukweli sasa. Sawa.
Unafunguka ukweli. Unafunguka.
Sijafikisha kilo 70.
Okay.
Na sitaki nifike 70.
Lakini ni mzito.
Lakini mimi ni mzito.
Ni mzito.
Kilo
Haupo sharp.
Kilo 70 Diouf ni hatari kwa afya yako.
ni nyingi.
Hauna kasi.
Umesikia?
Sawa.
Ni nyingi sana kilo 70.
Okay.
Yaani 77 maana yake umekimbia 80.
Yeah.
Yaani unajua ukishakuwa na kilo nyingi unajisababishia hata pia magonjwa. Si unajua?
Kuna ndugu yangu mmoja alishawahi kupima na nikimwangalia na mwili wake na muonekano wake. Bado naendelea kumtafakari kwa sababu kilo ni nyingi mno.
Huyu ni tembo mtoto.
Huo utani unaendana na ukweli, si ndio?
Lakini sasa bwana,
Mimi sio kwamba naongea utani.
lakini sasa umeona?
Ila ni ukweli ambao pia unapaswa pia kujitathmini, kuangalia.
Yes.
Kwa sababu wewe kama kijana unawezekana kuwa na kilo 100 ndugu yangu.
Alafu una miaka 25.
Alafu unajiita eti kweli wewe kijana.
Sasa
Za la mentali ikitokea unachomokaje kwenye ile eneo?
kwa hiyo bwana Miquissone bado kocha na kazi ya kuweza kuhakikisha zinafika hata kilo kuanzia 69 hapo, achizie hapo 68 hapo, kwa sababu tunamhitaji yule Miquissone ambaye alikuwepo misimu minne iliyopita, unakumbuka?
Okay. Okay. Yeah.
Alikuwa mwepesi, alikuwa sharp, alikuwa na spidi, yani
Alikuwa ana uwezo wa kufanya kila kitu uwanjani.
ndio kile ambacho alikuwa anakitaka.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kilo ikipungua hapo, nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi, hata mwalimu atamuenjoy, kwa sababu kocha Robertinho nilikuwa nikimsikia anazungumza na anafurahia sana kwa namna ambavyo Miquissone anapungua, uzito wake unapungua tofauti na vile alivyokuja.
Okay. Yeah. Amerejea. Okay.
Unakumbuka alivyokuja tu ukimtazama kwa macho unasema huyu vipi, bali ni bonge, ni mashavu.
Alikuwa mnene kabisa. Kanenepa na mashavu, si ndio?
Kwa hiyo bwana, nafikiri mwalimu bado ana kazi ya kuhakikisha zinapungua zaidi ya hapo 73.
Okay. Ya ziada ya kufanya. Okay.
So lakini
Kutoka 77 mpaka 73 ni nyingi sana.
Ni nyingi sana, yeah.
Kutoka
why mchezaji anatoka klabu kubwa alafu anarudi anakuwa na nanili na Na kilo nyingi kama vile
anarudi.
Mimi nadhani ni kuridhika kwake tu.
Unafikiri
Na alikuwa pia hapati mazoezi sana Ali, kwa sababu mchezaji ambaye kwanza alitolewa kwa mkopo, baadaye akaenda nyumbani
mazoezi kuna individual training.
Nyumbani karibu
Mozambique, akaenda kula bata.
Unasikia
mwezi.
Yeah.
Lazaro, kuna individual training ambazo wachezaji wanapaswa wao wanazipata wao binafsi, si ndio? Mimi nakwambia tu, huwa mara nyingi sana nafanyia na nafuatilia sessions za Cristiano Ronaldo mwenyewe binafsi, lakini nilikuwa nafuatilia na ile sessions za Simon Happygod Msuva wakati ana team. Ulikuwa unamuona binafsi yani anaenda kwenye kiwanja kwenye mazoezi, mara utamkuta ufukweni, mara unamkuta wapi. Yeye mwenyewe anajua kabisa mimi bado nahitaji kucheza mpira.
Oh yeah.
Upasi kujikatia tamaa kwamba unahitaji kucheza mpira. Kwa hiyo lazima uwe kwa kipindi hiki ambacho wewe huna klabu, lazima uangalie kwa sababu kuna effects ambazo zitakuja wakati wewe hauchezi.
True.
Ujue mwili ukiwa umezoea mazoezi alafu mwisho wa siku ukauachia, ni lazima utapata hali ambayo ni ya ugeni zaidi, mwisho wa siku kuja kurudisha itakuwa sio, unaelewa?
Yaani hiyo ipo hivyo. Yaani ukishafanya mazoezi
Yeah.
Alafu ukaja kuacha ni
ukaacha hata wiki hii moja.
Moja.
Kwa hiyo nafikiri hata
Na ndio maana hata ukiacha alafu ukirudi baadaye unasikia kama vile muscles nini na vitu vingine kama hivyo.
Wewe unahisi ni kwa wachezaji wetu wa Kitanzania ni kwa nini huwa mara nyingi sometimes wananenepa, wanafanyaje, hawana mazoezi binafsi. Yaani hawatambui kwamba labda unaweza ukafanya mazoezi leo and then kesho unaenda una relax unafanya.
Lakini si unajua mazoezi ya wachezaji wetu hawa watu wakizaa, hata wachezaji wengine wa kigeni ambao wanakuja, unakutana na wachezaji kazi yao wao ni gym tu, ndio mazoezi yao tosha na kwenda uwanjani kucheza. Kuna clip moja ya Msuva nilishawahi kubahatika kuona.
Bro, yani
Ni moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa anajituma yeye mwenyewe, hata Mbwana Ali Samatta wakati alikuwa
Mbwana Samatta, yes.
Yeah, Mbwana Ali Samatta, yeah.
anacheza Genk. Yes,
KRC Genk pale, yeah.
Yeah.
ni aina ya mchezaji ambaye alikuwa anaonyesha namna gani ambavyo anajituma yeye mwenyewe kama yeye. Unakuta kuna clip labda anapanda mlima, anafanya nini, yani ili kuhakikisha kwamba anajitengenezea nini uzuri kwenye hilo eneo.
Na hizi issue ameziachia na ili ujue kuna yes.
Yeah. Hata Fiston Kalala Mayele, yeah, mazoezi yake mwenyewe binafsi nje ya maeneo.
Mazoezi wachezaji mazoezi wamewachia watu kama wanariadha, sio?
Yeah.
Huwezi ukamkuta mwanariadha siku zote ambaye anaamini kwamba yeye ni mwanariadha akaacha kufanya mazoezi hata siku moja, hata kama hana mchezo, yani hana mashindano, lazima tu yeye atakuwa anajitrain mwenyewe yani.
Okay. Yeah. Sawa.
Lakini wachezaji wetu sisi, kama umeacha game kwamba leo mimi sina game au nina mwezi huu kabisa hamna game, ligi zimesimama, utakuta na mwenyewe ana relax.
Okay.
Ndio hivyo anavyokuja kurudi sasa, wanarudi ndio hivyo ameshanenepa na wanashindwa kuperform vizuri katika pitch.
Turejea kuimulika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako tumemshuhudia pia Aishi Salum Manula amerejea na ameanza pia kwenye eneo la kufanya mazoezi mepesi mepesi, na taarifa sasa inasema kwamba takriban wiki 3 huenda akarejea ulingoni na mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli. Insight 10 kwa kuchangiza hasa kwenye hilo eneo, tutayaona ama tutaraji kushuhudia mabadiliko yepi kwenye hilo eneo?
Yeah. Sawa, kwa upande wa Aishi Salum Manula kurejea baada ya takriban wiki 3 zijazo, kitu ambacho ni kizuri zaidi kwa upande wa Simba Sports Club. Ukijaribu kuangalia kitu ambacho kipo mbele kwa klabu ya Simba kwa msimu huu ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Aina ya mashindano ambayo Simba inaenda kushiriki inahitaji watu ambao wamekwisha onesha kitu ndani ya klabu ya Simba, lakini pia ni watu ambao tayari wako na experience kubwa ya kucheza kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Magolikipa ambao wapo ndani ya klabu ya Simba kwa hivi sasa ni magolikipa ambao ni wazuri, kila mmoja na uwezo wake. Ukijaribu kumtazama goalkeeper mpya Ayub ni goalkeeper ambaye ni mzuri, amecheza ndani ya klabu kubwa kama FAR Rabat ya pale Morocco. Lakini Simba inaenda kushiriki kwenye michuano tena mikubwa barani Afrika. Ikiondoa michuano ya Champions League, Simba inaenda kushiriki kwenye michuano ya Super League ambayo inataraji pia kuanza mnamo mwezi wa 10, kitu ambacho anawezekana pia Aishi Manula akaongeza kitu cha ziada kwenye eneo hilo. Ukijaribu kuangalia ni kipa ambaye kwa takriban misimu mitatu kama sio misimu minne, ni kipa ambaye ameonyesha utofauti mkubwa sana kwenye ardhi ya Tanzania.
Okay.
Ni kipa ambaye nadhani kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye anatajwa sana. Hata uwe mshabiki wake ama usiwe mshabiki wake, lazima pia uhakikishe kwamba unamkubali, na kutokana na jinsi amekuwa na contribution nzuri, amekuwa na ana uwezo wa kufanya save za uhakika. Kuna game ambazo unashuhudia Simba ikistruggle sana kwenye eneo la ulinzi, ni mtu ambaye pia mara nyingi amekuwa akiokoa Simba kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwa engo hiyo, Aina ya mastrika ambayo Simba inaenda kutana nao, lakini pia aina ya timu ambayo Simba inaenda kutana nao kwenye michuano ya Super League lakini pia Champions League, ni moja kati ya eneo ambalo Simba imekuwa inahitaji mtu ambaye tayari amekomaa kwenye eneo hilo, kwamba Aishi Manula ukijaribu kuangalia kwa siku za hivi karibuni, jinsi anavyocheza, ameisaidia timu kutoa mataji takriban mara 4 ya ligi kuu soka Tanzania bara, amefika robo finali ya michuano mikubwa barani Afrika. Ni moja kwa moja unazungumza kwamba ni mtu ambaye tayari kuna experience ya hali ya juu, amecheza na Al Ahly, amefungwa 5 na AS Vita Club, amecheza na timu zingine kama TP Mazembe, Kaizer Chiefs. Ni moja kati ya kipa ambaye tayari kuna experience ya hali ya juu. Kwa nadhani kwamba ni mtu ambaye ni sahihi sana kurejea ndani ya klabu ya Simba kwa hivi sasa. Kuna kitu ambacho naamini kwamba anaenda kuongeza utulivu zaidi kwenye eneo la goalkeeping.